Kuja. Kuja.
Nini?
Unajua sitaki, si unaona? Hii ni pila mnataka kuangusha.
Eh, si
Nimewaambia mara ngapi mambo ya hii gate? Kwa WhatsApp group agent amewaambia aje?
surely. Surely caretaker, sikuona honestly, nilikuwa naingia na haraka.
Si sasa unajua mimi sitaki leo useme ati yo ni vitina ama ni nini. Leo si nimekupata red handed.
Si maneno ya kunipata. In fact hata mnafaa.
Mimi unajua sasa sina uwezo, nitaforward jina yako ukae kwa wale wengine, msijui mtapigwa fine ama ni nini.
Sasa unani forward juu ya gate, honestly.
Sababu house namba ngapi wewe?
Juu ya gate unataka kuni forward.
Unaitwa Adum, jina yako ni gani hii?
Please, sikiza, sikiza.
House room number.
Ona caretaker, acha kujifanya hivyo honestly. Sasa juu ya maneno ya gate, honestly.
Sababu unajua mimi nitawaambia hapa mara ngapi? Eh?
Na hata acha nikwambie.
Unajua nani Mama Grace hapa ame Ngoja ngoja kwanza.
Nimesema pole, lakini nakwambia sasa wewe kama caretaker si unafaa kutufungulia gate?
Hehe. Uko kwa makosa tena unaanza kuniongelesha vibaya.
Hapana, sikuongeleshi vibaya, nakwambia tu ukweli.
Nakwambia hivi, eh? Sasa kama juzi hapa Mama Grace ameibiwa thermos.
Sasa huyu ni Mama Grace.
Ameibiwa thermos ya chai.
Sasa unajaribu kusema mimi ni mwizi ama ni nini? Mbona unaniambia maneno ya Mama Grace? Mimi naongelea hii gate. Sasa wewe kama caretaker mbona tusifungulie mlango?
Unajua
Lakini sasa huwezi jua penye mtu ameamka. Unaelewa?
wewe nyagi nyango.
Ah ah. Unataja jina yangu vibaya. Nishakwambia naitwa Nyangi honestly.
Nyago.
Akipole.
Sasa unajua mimi nitaforward jina yako sababu hapa sasa kama mtu ameibiwa thermos hapa juzi.
Hapana. Si, sasa maneno ya Mama Grace unaniambia mimi nilikuwa najua.
Eh? Wacha, unajua mimi sina ubaya na wewe, mimi nataka tu reason, eh?
Sasa unatakaje?
Wacha tu reason vizuri, eh?
Haya, haya.
Sasa kama huyu ameibiwa thermos, eh? Next ni nani? Si ni vijiko? Si ni sufuria zitaenda?
Hapana. Una overreact. Sasa maneno ya gate unataka kwanza kuweka maneno ya vijiko na thermos. Hujui venye mtu ameamka.
Wewe kwanza si ulianza kunisumbua hapa juzi?
Mimi.
Eh?
Hebu by the way, huwezi jua venye mtu ameamka, tusisumbuane.
Hata mimi nimeamka na mguu na nonsense.
Ah, hiyo ni shida yako.
Unaenda wapi wewe?
Ah, babe, please to break up too by the way.
Unaenda wapi?
Kila siku umeniweka tu na kelele, honestly.
To break. Unaamka saa 8 ati to break up. Ah ah. Hii si noma. Watu wa kwenyu wanafanya vibaya. Saa 8 una break up saa 8. Wewe pia uko na noma.
Unajua, acha nikwambie kitu babe. Huh?
Hmm?
Unajua majirani kila siku wanasikia tukigombana.
Ndio, that's what we said. Nazo nasema tuongee hata tuchat na WhatsApp tuongee. Bwana, si lazima tuchat shout.
Hapana, let's just break up.
Nini? Break up saa 8 usiku.
Acha tu mimi niende.
Si kama ni zinaona ushavaa. Kama ni sherehe umeitiwa sijui 1824 na kina Nick Nimrod. Sema tu nikuache uende.
Hapana.
Hapana nini?
Hapana. Kila siku babe, kama unataka kwenda na mi out, unasema babe, let's go out. Huh? Si kila siku kuniweka na kelele hata landlord alishatupea notice, honestly.
Tulipewa notice hiyo sikatai na majirani hata wakatuchangia tukafanya harusi ndio tusiwahi gombana. Sasa mbona unataka tugombane tena?
Hapana, mimi naenda.
Unaenda wapi sasa hii? Sasa unaenda wapi saa 8?
Babe, mi naenda, nimechoka na kelele zako.
Umechoka. So unaamka tu from nowhere. Saa 8 usiku tu unataka kuenda. Si ndio?
Usiwache tu niende tutaongea kesho, honestly.
Oh, I like the way you're talking. Uende tutaongea kesho, si ndio? Tuseme tu mahali unaenda.
Na we maneno ya 18, nani alikwambia maneno ya 18? Umewahi niona nikienda kwa hiyo club mimi?
Sinajua wao wanakupigia. Leo ni Sunday. Yeye ndio leo ni siku yao ya kupiga piga simu. Tena leo ni Monday tena kwao kama sherehe. Tena ni Tuesday. Yaani huko kila siku ni sherehe. Na najua mafriends wako wanapenda sherehe. So if you like yourself, na mimi nitapigia mama yako by the way. Ndampigia na ng'ombe zangu mtarudisha. Kama hii ndio kitu mnafanya fanya hapa.
Sasa zile ng'ombe mbili pia unaita ng'ombe.
Mimi ndashikana na huyu neighbor na tuishi pamoja kwa sababu tunapenda kucheza game.
Oh, hey! Sema tu unataka kukaa na neighbor.
Wow.
Babe, sema unataka kwenda.
Wow.
In fact, enda kwa huyo neighbor saa hii.
Umekuwa petty.
Wacha mimi niende pale. Si umesema maneno ya neighbor? Huwezi compare kitu kama hujaona kitu huko. Enda.
Wow.
Enda kwa neighbor.
Sasa umeanza kuwa petty.
Ah, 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 just let me go. Just let me go.
Na ni saa 8 usiku.
Just let me go.
Uko petty saa 8 usiku.
Enda amshe neighbor.
Hii ni masaa ya wachawi.
Enda amshe neighbor.
Okay, tufanye hivi basi. Wewe na mahali unaenda na pia mimi nipige maboys wangu, niseme mahali tunaenda. Si ndio?
Sawa. Eh, tupatana kesho asubuhi.
Eh, maneiba tuko sawa, msijali. Tunagombana tu kidogo, tuko sawa. Otherwise mnaweza rudi mlale. Na unachungulia nini? Sasa naenda wapi? Nimeng'ara ndio, lakini sasa naenda wapi? Sasa nitafute form. Hello madam. How are you?
Poa sana mambo.
Uko sawa?
Niko poa.
Najua nimekuonaona hapa. Hello? Driver uko wapi? I'm getting late. Oh, sorry. Nilikuwa naongea na driver. Tunafaa twende, tuko na seminar na mimi ndio chairman.
Na huyu jamaa ameniweka sana by the way.
Mm.
How are you doing?
Niko poa.
Sijakuonaona, ulienda ushago ama ulienda wapi?
Nimekuwa?
Umekwanga huku?
Eh.
Wow, you're looking amazing.
Thank you.
Si ati nini, tunaweza enda coffee by the way. Juzi tulikuwa na huyu jamaa wa nini? Huyu anakada chipukizi, tukaongea ongea 1 2 3 na I think utaambia caretaker aongee na watu waache kuvuta vuta hizi mavitu wanavuta huku.
Mhm. Sasa,
I don't like it.
leo umevaa suti ukanigeuza messenger, si ndio?
Hapana, si madharau.
Ah.
I was just trying, unajua niko busy.
Hauna namba ya caretaker?
So, unajua hata actually mwisho nilipatana na caretaker was like 2 months ago.
Eh.
Sijaonana na yeye kwa sababu natoka 5 narudi jioni. Otherwise how are you looking?
Ai, si ulifungiwa nyumba juzi. Leo sasa sijui ulitoka ukaenda wapi?
Sasa mambo ya kufungiwa, okay, walifunga lakini nikaenda niko na ingine Kilimani. So anafunga hapa naenda huku, but it was just a minor issue.
Eh.
Imagine nimekosa kulipa nini? Was it 600? Mtu anafunga nyumba.
Sasa hata unaweza kosa 600.
Ndio nashangaa mimi nakaa mtu akosa 600. Wewe si juzi pia walikufungia na ulikuwa na deni ya 2000. Hiyo ni madharau.
Mimi nimefungiwa nyumba, mimi mwenyewe nayo nikifungiwa nyumba.
Otherwise we can have some coffee. Are you free today? Because I'm having meetings. So nikimaliza meetings we can talk. Eh? Au unaonaje?
Eh, mimi ndio mnafurahia hii Nairobi. Sawa. Nitaambia caretaker.
Sawa.
Mhm.
Excuse. Naona unajienjoy. Oh, sorry, nimekuharibia.
Eh. Ah, ni sawa.
Kuna mtu alikuwa anatafuta hapo, kuna fundi alikuwa anatafuta hapo. Umemwona?
Fundi.
Kuna fundi alikuwa amekuja hapa.
Ah.
Oh, okay. Otherwise ukoje?
Niko poa.
Naona mko TikTok inasumbua Wakenya. We, kila mahali tu ni hii. Sijui nini.
Ni kujaribu tu.
Mimi wananiita Mayoyo.
Eh.
Kenya's number one plug.
Aha.
Nimekuja tu mimi naishi. Unajua nimekuwa naona.
Eh.
So nimeona unajua pia wageni si lazima mnapitana tu. Wengine mnasalimiana. Anything inaweza happen kwa ploti, unaona?
Eh. Mi natoka hapa hivi chini C9.
Yes. Oh, C9.
Eh.
Ah, C9, that's why nimekuona. Na nasema nimekuona ona.
Eh.
So mi naishi C10.
Oh, okay.
Na najua huko unajua hiyo.
Ah, ah, ndio mi hata sijakuwa nikiishi huko, nimetoka tu ushago juzi.
Oh, umetoka ushago juzi. Kwenyu ni wapi?
Kwetu ni huko Nyanza huko chini.
Chini wapi? Mimi kwetu ni Migori.
Huko karibu. Kwa ni Migori.
Eh.
Sasa si hata sisi tunatoka Migori.
Ah, wewe ni mtu wa kwetu bana. Ndio naona hii sura.
Eh.
Kuna guka yako ni kama namjua, lakini ni sawa tu.
Eh.
So mimi naishi huku.
Mm.
Naishi hapa C10.
Okay.
Na nzuri kujuana. Si ni umeolewa ama?
Eh, nimeolewa, nimekuja huku na baba watoto.
Oh, nilikuwa nadhani ni sister ya James. Unajua James ni rafiki yangu. Nilikuwa nadhani ni sister yake.
Oh.
Sasa lakini vizuri watu kujuana.
Oh, James ndio baba mtoto.
James tumekuwa ndio baba mtoto.
Mm.
Unajua James tumekaa na yeye huku from 2014 mpaka saa hii.
Ah,
Oh, so unajua pia ni vizuri tujuane.
ni vizuri, ni vizuri.
Sasa uko busy ama? Kwa sababu tunaweza enda, unajua in case of anything pia naweza kuachia kitu uniachie kitu.
Eh.
So tunaweza enda kwangu hivi uangalie 1 2 3 tujuane.
Eh. Si mbaya.
At least since wewe ni neighbor, ujuane na maneighbor.
Eh.
Ndio Nairobi wakora ni wengi.
Mm.
Unaweza acha mlango hivyo mtu aingie tu aingie kwako.
Ni sawa, tunaweza enda.
Tunaweza enda?
Mm.
Okay. After you, after you, twende.